The Mboni Show imedhaminiwa na Serengeti Lager.
Hapa Serengeti tunafahamu machache kuhusu kuwaleta watu pamoja. Tunafanya hivi kila siku. Serengeti Premium Lager, taifa letu, fahari yetu, bia yetu.
Mboni Talk Show, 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 Mboni Talk.
Oh yes, karibu katika The Mboni Show 2020. Mambo yanazidi kuwa moto, mambo ni matamu. Kama ambavyo unaona leo tuko nje ya studio, tumeanza 2020 tukiwa katika kile chombo cha Kilimanjaro 7. Asikwambie mtu, yani huku ni raha tu. Imagine, yani audience leo imekula raha tu, ni kipupwe, wamekaa kwenye siti wana kama vile wana layback, kama wako kwenye business class ya ndege fulani. Hayo yote ni kwa sababu ya Mboni Show. Leo bwana, kuna interview moja matata kabisa nataka nikuletee wewe ambaye unaangalia sasa hivi Mboni Show na audience yangu ambayo mko na mimi katika studio yetu kwenye boti. Tuko Zanzibari, tunarudi zetu Dar es Salaam. Na leo kuna kitu nataka tufanye tu kwa pamoja, tufurahi. What a coincidence. Leo katika Mboni Show tuko na mtu ambaye leo anasherehekea birthday yake. Happy birthday Salma. Where are you? Salma, simjui. Yuko wapi Salma? Oh. Eh?
Tabia.
Oh, Tabia, happy birthday. Mbona umeniambia unaitwa Salma?
Thank you. No.
Kweli? Really?
Yes.
Oh no, jamani, naomba nisamee. Happy birthday.
Thank you.
Mambo. Nimefurahi sana kuwa na wewe katika The Mboni Show na ukiwa mgeni wetu wa kwanza 2020 tunakupa kile kidogo ambacho tumejaliwa, lakini naomba unisamee. Jamani, happy birthday. Sasa naomba nisamee jina.
Asante.
Happy birthday. Tumembatiza. Okay, naomba upokee hii zawadi ya keki. Sorry, wakati nachukua information zako nilikuwa najua unaitwa Salama na keki nimeandika Salama, naomba unisamee. Umesema unaitwa Tabia.
Yes.
But I'm sorry, happy birthday Tabia. Na thank you so much kwa keki nzuri kutoka Amboni Cafe. Hawa Amboni Cafe, Amboni Cafe wameamua kumzawadia kipenzi chetu Tabia keki ya birthday. Thank you.
Asante sana, shukrani.
And wait. Flower. Bado, bado, bado. Haya ndio mambo mazuri 2020 The Mboni Show. Kazi kwenu. And another surprise for you, Tabia. Okay. Okay. This is the beautiful fresh flowers. You can smell. Haya, thank you so much kwa ajili ya maua. Thank you so much mdogo wangu kwa ajili ya maua, zawadi ya Tabia.
Asante sana, shukran, shukran sana.
Thank you so much. Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu mpenzi, okay?
Amin, amin. Na wewe pia, shukran, nashukuru sana.
Okay. Karibu tena. Hiyo ndio The Mboni Show.
Happy birthday to you. Happy birthday to dear one. Happy birthday to you. Mboni Talk Show, Mboni Talk Show.
Hiyo ndio ilikuwa my dream come true ya kwetu. Tumefanya tu kumfanyia surprise. Huyu alikuwa ni mmoja katika wale mashabiki ambao tulitoa posti yetu, tukasema tunataka Mboni anataka kusafiri na fans wake kwenda nao Zanzibari.
Basi akajitokeza yeye tena akaomba, Mboni, jamani, naomba usiniache mimi leo birthday, I mean, tarehe 3 birthday yangu. Nikasema oh, that's nice. Basi ndo kama hivyo tukamfanyia mambo ya masurprise. Ukitaka na wewe kupata mambo mazuri katika My Dream Come True, naomba tupigie namba za simu hizo hapo, email yetu hiyo hapo, account yetu ya Instagram DM The Mboni Show. Thank you so much Maggie Flower kwa ajili ya maua mazuri kwa ajili ya kipenzi chetu ambaye ilikuwa birthday yake leo. Pia asante sana Amboni Kef kwa ajili ya cake kwa ajili ya birthday girl. Haya, najua kabisa watu walikuwa wamemisi Bi Kiti, eh? Kiti anakuja na mambo yake dada. Kiti anakuja na mambo mazuri dada. Mambo ya Kiti ni mambo ya Kiti, ni moto moto. Naomba nimkaribishe on set Zipompa Pompa almaarufu katika The Mboni Show, Kiti.
Wapenzi watazamaji wa The Mboni Show 2020, mambo mapya. Kiti amekuja kivingine kabisa. Kwanza kabisa napenda niwakumbushe vijana wa kike na wa kiume, niwakumbushe swala la upendo na urafiki wa kweli. Zamani enzi zetu sisi kulikuwa kuna urafiki wa ukweli. Huwezi ukakuta rafiki yako watu wanamsema vibaya ukashangilia, unapigana, unapambana. Lakini mashoga wa siku hizi akimkuta rafiki yake anasema vibaya na yeye anaongezea. Rafiki yake akiwa na maendeleo zaidi yake yeye anamsema vibaya, anakasirika. Ukigombana kidogo na rafiki yako unaenda kwa bwana wake kutoa siri zenu, inahusu. Lakini zamani kulikuwa kuna upendo wa kweli. Ndio maana tunaambia wale wazazi walichanjiana damu. Mimi nilikuwa sielewi maana. Kuna mtu mimi ninamuita mama mdogo nikijua ni mama yangu mdogo wa damu, kumbe alikuwa ni rafiki watoka utoto. Kwa hiyo wazazi wetu wamekuwa, sisi tukijua wale ni ndugu, lakini kumbe ni marafiki. Lakini sio urafiki wa sasa hivi. Vijana tumebadilika, kutwa kulogana, kuibiana mabwana. Ukisikia Mboni kaolewa, basi wewe kituo cha kwanza kwa mganga, kuwafarakanishwa. Naomba mshindwe. Kiti hapendi, Kiti anapenda upendo, upendo ule wa kweli. Ndio maana mimi unaniona kabisa sijawahi kuwa na mashoga ma best friend wanawake. Mimi marafiki zangu ni wanaume tu, kwa sababu unaona ndio tuna copy. Kiti ndo anataka, kwa sababu wanawake hatupendani. Ukiwa na gorofa mwenzio kanuna. Ukiwa una maisha mazuri kanuna. Mnataka kila siku wote mwe chini tu, mwe chini. Hapana. Naomba tuwe na upendo wa kweli, tupendane katika shida, katika raha, katika umaskini na katika utajiri. Mimi na Mboni huu mwaka sijui wa 20 na ngapi, tunapendana, tunaheshimiana. Mimi siwezi nikaona mtu anamsema Mboni vibaya afu mimi nikashabikia. Kwa hiyo huo ndio undugu wa kweli. Kwa hiyo ninawaomba hasa kina baba pia. Kina baba sio sana, lakini sasa hivi kuna kamtindo wanaume wamekuwa wana tabia fulani hivi ambacho nitaongea kwenye mada nyingine, kagonjwa fulani kameingia. Kwa hiyo naomba jamani, upendo wa kweli ndani ya The Mboni Show. Kiti anapenda upendo, tupendane. Thank you.
Kiti, kabla hujaondoka Kiti. Okay. Kiti, kwani leo tuko wapi? Mbona leo mkono saa zote uko?
Niache. Niache kabisa.
Kiti, uko kwenye nini kwani leo? Mbona mkono hapa?
Ndio kama hivyo unavyoona.
We ili boti linakutesa. Eh?
Na kiti nilichokalia pia vile vile.
Kinakutesa. Basi rudi kwenye siti yako ukalale mwaya, siti ya Kilimanjaro 7.
Asante. Thank you.
Hapa Serengeti Tunafahamu machache kuhusu kuwaleta watu pamoja. Tunafanya hivi kila siku. Serengeti Premium Lager, taifa letu, fahari yetu, bia yetu.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Nikwambie wewe ambaye unaangalia TMS sasa hivi, TMS ni The Mboni Show, kodi yetu ya TMS. Naomba jamani, hashtag iwe The Mboni Show 2020, The Mboni Show 2020. Hebu nikuulize wewe ambaye unaangalia Mboni Show sasa hivi, wangapi wanajua kucheza ule mchezo wa pool table? Eh? Nani anajua kucheza pool table hapa? Eh? Mmekaa kimya. Sikiliza hivi, tuna sababu tuko hapa kwenye boti leo kwa sababu maalum, na mtu wetu ambaye ni maalum amefanya kitu ambacho ni tofauti. Kabla sijamkaribisha mgeni wetu, nataka tuangalie video fupi kidogo ya mgeni wetu wa siku hii ya leo ambaye ni dereva wa bajaji na pia ni mshiriki wa fainali za dunia huko duniani Uchinani. Upo?
乘着风，拥抱彩虹，勇敢的向前走。黎明的那道光会越过黑暗，打破一切恐惧，我能找到答案。哪怕要逆着光，就驱散黑暗，除去所有的负担，不再孤单，不再孤单。
Naomba tumkaribishe mgeni wetu on stage. Tafi mzima.
Mzima kabisa.
Tafi, mambo.
Mungu anasaidia.
Karibu katika The Mboni Show. Amos, wewe hebu tuambie umetokea wapi, ni mtoto wangapi katika familia na ilikuwaje mpaka ukapata ulemavu wa mkono?
Ya, mimi naitwa Amos Boniface Nderwa, ni mzaliwa wa Njombe na kwenye familia mimi ni mtoto wa pili, tuko watatu. Ya, ulemavu mimi nilipata Kilosa, sehemu moja Morogoro. Ilikuwa 94, mwaka 1994. Pata ajali pale nikaja nikatibiwa Morogoro, hospitali kubwa pale mpaka 2001 nikatoka pale Morogoro, nikaanza sasa michakato yangu ya kimaisha ikiwepo pamoja na kujifundisha michezo kama wa pool table. Niliweza kupata mtu mmoja alikuwa anaitwa Kapelo, alikuwa yuko pale Morogoro. Kuna baa moja ilikuwa inaitwa Kaumba. Kwa hiyo nilikuwa naenda pale mara nyingi kutembea na nilikuwa napenda tuseme pool table, nilikuwa naipenda sana. Kwa hiyo nilikuwa mara nyingi nakuwepo nashiriki pia kuangalia, kishafanya mizunguko yangu nafika pale nakaa naangalia watu wanavyocheza. Yule bwana akasema wewe unaweza kucheza pool, nikamwambia hapana siwezi. Sema unaweza kucheza, nikamwambia siwezi. Mwisho wa siku akajitolea kwamba kunifundisha niweze kucheza pool. Kwanza niliona mimi mara kwanza kama ananidharau, lakini kweli jamaa alifanya nikaweza kuwa nacheza, nikacheza kweli pool table pale. 2003 nikashiriki mashindano Morogoro. 2004 nikashiriki pia tena mashindano Morogoro, nikapata nafasi ya kuja Dar es Salaam kushiriki mashindano 2005 mpaka 2006. Pia nikafanya vizuri kutokana na michezo yetu ya pool table hapo ilianza kidogo kuanza kuyumba yumba na kutokuwa na nani tena. Kwa mimi nikawa nafanya sasa kucheza zile za uswahilini tu kwamba leo umeitwa huku umeenda umecheza umefanya hivi. Mtu anakuambia bwana njoo Arusha ucheze pool, unaenda unacheza, njoo ufanye hivi. Mwaka jana 2019 nilipata simu, kuna mashindano yanafanyika Kenya.
Okay.
Nikawa nimeenda Kenya mwezi wa 8 nikafanya, sikufanya vizuri sana lakini niliweza kuonyesha kipaji changu na nikatoka kama mshindi wa 16. Nikarudi tena mara ya pili 2009 mwezi wa 10 nikarudi nikafanya, nikaweza kupata nafasi kidogo ilikuwa nzuri, na ile nafasi baada ya kuipata video yangu ikawa imetembea.
Imetrend.
Wale waandalizi wakuu wale mashindano China wakanihitaji kwamba niende nikashiriki yale mashindano ya China.
Kweli nimeenda nimeshiriki, nimefanya 2019 mwezi wa 12 na nimerudi 2020 kwenye tarehe 8 9 hivi. Nashukuru Mungu nimefanya, nimeonesha uwezo wangu nilipofikia, na mimi mwenyewe ni kidogo nijipa moyo kwa sababu watu niliokutana nao kiukweli sio dunia hii, nimekutana na watu ambao dunia nyingine kabisa.
Level tofauti kabisa.
Tofauti kabisa. Na shida na pia pool ambao nacheza China tofauti kabisa na hizi za kwetu. Kwa tunacheza futi 9, huku kwetu tunacheza futi 5 hadi futi 6. Kwa hiyo umekuta tayari ina space kubwa pool zao. Kwa hiyo unakuta ambacho unakifanyaga huku na kule ni tofauti.
Ni tofauti.
Kwa lakini nimefanya vizuri na wenyewe wakafly, na hata kile ambacho umekiona hapa na kuna video nyingine imetrend kule, imepata followers milioni 20.
Wow.
Karibuni wiki 3 zilizopita ndio nilitumia hiyo video kwamba ina followers milioni 20. Kwa sijui mpaka hivi leo inafikia ngapi.
Okay. Okay.
Yeah.
Amos, hebu niambie uchezaji wa pool table na wewe na hali yako ilivyo, unapata changamoto gani kwenye hilo?
Changamoto nazipata nyingi, lakini mimi tu nasema najitoa ufahamu kwamba kujiondoa kwenye hii hali ya ulemavu, kujiweka kwenye hali ya mtu wa kawaida.
Kawa. Mimi nakupa big up sana. Unajua kwa nini nakupenda? Unajua Amos, eh?
Sawa.
Yaani wewe una ulemavu wa mkono mmoja lakini unaendesha bajaji.
Jaji.
Una kazi ambayo inakuingizia kipato kila siku, una bajaji. Apart from that, bwana, kuna kitu nimekiona pia, wewe muogeleaji mzuri sana. Yaani una vitu vitatu unavifanya mtu mwenye ambaye yuko kawaida na mikono yake miwili, ana nguvu zake na kila kitu, hawezi kufanya. Hongera sana, mimi naona wewe umebarikiwa, Mungu amekupa vitu vingi sana na nina imani nitakuona mbali sana baadaye mwanangu.
Asante. Asante sana. Na sio hivyo, nafanya vitu vingi, sema unajua ndo nasema watu wa kukusogeza kufika pale unapopahitaji ndo bado wachache, lakini kwamba naogelea, nacheza pool table, naendesha bajaji, mimi naendesha hadi pikipiki, naendesha baskeli.
Okay? Ndo tatizo.
Kwa ni vitu vingi nafanya ambavyo kwamba kwa mtu tu wa kawaida mzima mwingine bado hawezi hivyo vitu.
Okay, kwenda kufanya mashindano China, ulipataje hii nafasi na ulivyokwenda mazingira yalikuwaje?
Yeah.
Najua kule wanaongea Kichina, lugha wewe ilikuwaje kwa upande wako?
Kiukweli hiyo ilikuwa kwangu mimi kidogo na mimi ilikuwa ngumu kutokana na lugha ambayo wanaongea wao, mimi kwangu ni ngeni kabisa. Kwa tuseme tulikuwa tunaishi kama mabubu au
Ehe. Wewe ulikuwa umeenda na mtu lakini.
lakini nilikuwa nimeenda na mtu ambaye wao walinisupport wa Kenya ambao walinipa hiyo fursa. Kwa wa Kenya walikuwa wanajitahidi wao kuongea nao, alafu mimi wananitafsiria. Kwa ikawa kidogo kwangu kama kuna wepesi kidogo, lakini kuna vingine unakuta vinakupita, lakini vingi nilikuwa naambiwa.
Okay.
Yeah.
Okay, haya tuambie sasa yale mashindano yenyewe ya Grandmaster ya pool ulivyokwenda kushiriki China.
Yeah.
Wewe ndio ulikuwa Mtanzania peke yake?
Kwenye nani kwa kutoka Tanzania nilitoka mimi peke yangu. Na baadhi ya nchi zingine walitoka wawili wawili, lakini mimi kwa Tanzania nilitoka mimi kama mimi.
Okay. Hebu niambie experience yako wewe kwenda kucheza ukiwa kama mlemavu na kwenda kucheza mashindano China ilikuwaje? Umejifunza vitu gani? Na kule si umekutana na wenzako ambao pia walikuwa ni walemavu?
Kule mlemavu nilikutana naye mmoja.
Yule nimemwona amekaa kwenye wheelchair.
Yule nilikutana naye mmoja, lakini wote ambao tulikuwa tunashiriki tunacheza nao ni wazima, hakuna mlemavu.
Okay.
Mlemavu alikuwa ni mmoja ambaye yeye kwao kama ni sijui nisemeje ili iweze kueleweka, ni mtu ambaye tayari alishakuwa anacheza alafu baadaye wao wakamtoa kwenye ile mchezo wakamweka kwenye kitengo kingine kwamba yeye anabaki kama anafanya tu kazi.
Okay.
Ndio ambaye tulipewa bonanza naye nicheze naye wa kama kufungua mchezo na kufunga mchezo.
Okay.
Lakini yeye alikuwa ashiriki kwamba kufanya mashindano ambayo nilikuwa nafanya mimi. Yeah.
Sijapata historia yako kidogo. What happened, mkono ulikuwaje?
Mimi nilipata ajali. Nilipata ajali mwaka 1994. Nilipata ajali Kilosa. Kutoka Kilosa kuja Morogoro. Tulikuwa wadogo, tulikuwa wawili, tunaelekea asubuhi kwenye mambo ya shamba, tuseme maisha yetu ya kijijini.
Tuseme utundu wetu ndio ulisababisha kwamba tupate ajali kwa sababu
Nini utundu huo ndo nataka niujue. Huo utundu ili mtu mwingine asije akafanya huo utundu akapata ulichokipata wewe.
yeah. Sawa.
Eh.
Yaani sisi tuseme, niseme kama tulidandia basi.
Mm.
Niseme hivyo ili ieleweke kwamba kwa ajili ya kwenda shambani.
Mm. Mhm.
Ehe. Sasa tumefika shambani, imefika muda wa kutaka kushuka, kwamba ute umri wetu bado mdogo.
Mm.
Kuruka mimi
Oh no. Ulikuwa na miaka mingapi?
nilikuwa na miaka 9. Kumbuka.
Oh.
Kwa shati ligoma kwenye chuma, nikaburuzika chini, kaanza kukata mguu, niingize mkono nitoe mguu na mkono pia. Lakini mwenzangu yeye alitoka salama.
Do.
Yeah.
I say pole sana.
Shapo.
Wewe una wito gani? Nimeona umesema kuwa unatamani kutambulika. Unataka nini kitambulike? Unataka nini kifanyike ili uwepo wako wewe kama mtu ambaye umeweza kushiriki mashindano au unaweza kushiriki mashindano ya pool table duniani kokote kama kutakuwa kuna mashindano?
Yeah, yani niseme natamani kutambulika kwa hivi kwanza ambavyo vitu navifanya, na pia natamani niwe na sehemu yangu ambao naweza kuwafundisha hata pia na wenzangu ambao wenye hali kama mimi ambao washajidhila kwamba hawezi kufanya chochote, na ingiwa kwamba sisi tunaweza kufanya kitu kikubwa kuliko hata yule aliyokamilika.
Mm. Mm. Mm.
Naamini wapo walemavu wenzangu ambao wamefungiwa ndani kwa kuamini kwamba hawezi kufanya kitu chochote.
Hawezi kufanya. Okay.
Lakini kwenye mizunguko yangu au kwenye baadhi ya vitu vyangu ambavyo nafanya nakutana nao wengi wanapo kwanza, hata hii ni kwenda mimi China kurudi hapa, nimewaamsha watu wengi, na pia napata pia hata mimi usumbufu kwa kutaka watu, bwana nahitaji mimi nifanye hivi na hivi, tutafanyaje, tutapataje sehemu ya kujifundisha?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo naamini hata mimi ningepata sehemu ya kufanyia hili darasa langu ninge nani sana.
Oh, darasa.
Leo nina fursa ya kwenda kufanya mashindano ya kuogelea mwezi wa 6, lakini mpaka sasa hivi bado changamoto yangu inakuja kwenye swala zima la udhamini wangu bado umekuwa uko chini.
Mm. Mhm. Okay.
Lakini
Okay. Kwa hiyo unachotaka, unataka upate darasa ambalo unaweza ukawafundisha wenzako either kucheza pool au kuogelea, si ndio?
yeah. Yeah.
Wewe ambaye unaangalia Mboni Show sasa hivi jamani, Amos umeona kipaji ambacho alichokuwa nacho, kikubwa ambacho anaomba, najua The Mboni Show kuna watu wengi wanaangalia. Amos hana kikubwa anachotaka, anachoomba ni msaada kama atapata sehemu aweze kuwafundisha wenzake wenye ulemavu kama yeye, aweze kuwafundisha pool table ili kesho na kesho kutwa na wao tuone tuna mashindano mengi ya watu kama nyinyi, si ndio?
Yeah, yeah.
Na kitu cha pili umeniambia una safari ya kwenda kufanya mashindano ya kuogelea.
Yeah.
Hayo mashindano ni wapi na tarehe ngapi na kitu gani haswa ambacho unataka Mboni Show pamoja na audience ambayo inakuangalia na kusikiliza wakusaidie wewe Bwana Amos?
Yeah, yani mi kwanza niseme niwaombe Watanzania waweze kunisapoti kwenye hili swala langu pia la kupata sehemu kwanza kabisa ya kufanya hayo mazoezi, na pia kama kwenye vitu ambavyo navifanya kama hiyo mashindano ya mwezi wa 6 yapo tayari na niko kwenye ratiba, lakini bado kupata watu wa kuweza kunishika mkono sasa, au kusema kunipata zile gharama za nani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua mashindano yetu ya kuogelea kama yame kwenye swala la kuogelea watu wenye ulemavu kama limeshuka, hamna.
Mm. Okay.
Kwa kama hapa Tanzania sasa nashiriki mimi.
Okay, gharama gani ambazo wewe unataka, msaada gani ambao wewe unataka yule ambao anaangalia Mboni Show sasa hivi ili aweze kukusaidia?
Tuseme ni usafiri wa kwenda na kurudi.
Kwa hiyo wewe unachotaka ni tiketi ya kwenda na kurudi.
Yeah.
Wao kule wanakava kila kitu, malazi na kila kitu, si ndio?
Yeah.
Na imani kabisa Mboni Show ina upana mkubwa wa watu ambao anafanya nao kazi, tunafanya nao kazi. Bwana Amos anachotaka ni tiketi tu ya kumpeleka Australia.
Nini Australia alisema Australia hapo kidogo, labda mpaka niongee na teacher.
Mji gani? Hapo. Anyway. Bwana Amos anakwenda kwenye mashindano ya kuogelea nchini Australia, na kikubwa ambacho anaomba kupitia The Mboni Show, na wewe ambaye unaangalia sasa hivi The Mboni Show, ni tiketi ya kumtoa hapa kumpeleka Australia. Nina imani kabisa hilo Bwana Amos, mimi nakuhakikishia 100% hiyo tiketi utakuwa tayari umeshapata. Twende break, nikirudi naendelea. Naona mawimbi kidogo yananipelekesha pelekesha, lakini naona mambo yanazidi kuwa moto.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Hapa Serengeti tunafahamu machache kuhusu kuwaleta watu pamoja. Tunafanya hivi kila siku. Serengeti Premium Lager, taifa letu, fahari yetu, bia yetu.
Narudi toka break, kuna raha backstage. Unajua tena tukiwa kwenye boti la Azam 7 tunakula raha huku tuna Asas Yogurt, yani mambo yanazidi kuwa mazuri kabisa. Amos, ulishiriki mashindano yale, ulishika nafasi ya ngapi?
Yeah. Okay.
Na changamoto zipi ulizipata ukiwa kama Mtanzania na pia ukiwa kama mshiriki ambaye lugha gonga gongana?
Yeah. Kwanza kabisa niseme nafasi ya China kwangu ilikuwa ngumu sana kutokana na ni kitu ambacho kwanza nimeenda kukutana nacho nikiwa sina mazoezi kabisa, unajua yale ya kusema sasa yeah. Tulishiriki watu 140 kwenye kutoka kwenye nchi 96 ambao mi nafasi nilipata nafasi ya 90 karibuni na nne huko na nne mwisho kabisa.
140. Nafasi ya 90 mwisho huko.
Kwangu ilikuwa bado ni changamoto kwa sababu tayari hata wao wenyewe kwanza walipenda hata kile nicho pale nilipofikia, kwa sababu kwanza nilikuwa hamna kitu ambacho naelewa. Pia nimetoka Tanzania nikiwa na stress za visa yangu kwanza.
What happened kwenye visa? Ilikuwaje visa?
Ya, natoka Kenya nakuja hapa na napata taarifa ya kutafuta visa, imebaki siku 7. Na nakwenda ubalozi wa China, wanaambia natakiwa niingie online.
Ah, yes, kwa ajili ya kuomba visa online.
Tunaingia online, naangalia tarehe yangu inasema tarehe 2, na wakati mimi natakiwa niondoke tarehe 24. Ko ikabidi tena sasa hapo nianze kuingia tena kwenye swala serikali yangu na kupiga magoti na nini. Kweli, na baada ya kujua ni mchezaji ambaye nimechaguliwa kwenda China, nashukuru Mungu serikali inisimamia kidedea.
Okay.
Nilienda BMT nikampigia simu waziri wa michezo.
Wacha we, hii ndio serikali ya JPM, eh? Haina kuremba.
Namshukuru Mungu kiukweli BMT walisimama kidete. Tutoka asubuhi tungerudi jioni. Tutoka asubuhi kweli zile ndani ya siku 4 visa aliweza kuipata. Siku ambayo natakiwa nipande pipa sasa na kuja kupata visa saa 6:40 na ripoti time yangu ilikuwa ni saa 9 kamili.
No.
Kwa hiyo nimepata visa siku hiyo na siku hiyo. Kwa sina maandalizi na sina jambo. Kwa maana ndani ya wiki ile moja nilorudi nzima sikuwa tena na mazoezi. Kwa hiyo nilikuwa na kazi mimi ya kuhangaikia swala la visa. Kwa hiyo imeenda kule nako imenipa nani pia kwamba niache tena kuwaza game, nikaanza nikawa nimetoka kwenye hisia za game.
Okay. Kwenye bio yako ya Instagram umesema kuwa wewe ni actor, pia ni mwogeleaji mzuri na ni professional kwenye pool table, sawa.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa unajiandaa kwenda nje kushiriki mashindano ya kuogelea, si ndio?
Kuogelea mimi nilianza nikiwa Morogoro, shule ya msingi. Tulikuwa na tabia kutoka pale shule ya msingi Mazimbu tunakwenda sehemu moja inaitwa Lengelenge, Lengelenge kitu kama ya. Tulikuwa tunaenda kuogelea kwenye mto. Kwa hiyo tukitoka ule muda saa kupumzika tunaenda kuchezea maji ya nani ya mto. Huko ndo nikaanzia mimi nani yangu ya kuogelea. Baada hapo nikarudi Dar es Salaam nikampata kocha Lama. Kocha Lama sasa ndo akaniweka sasa ki professional zaidi. Yeah.
Okay, vipi lakini unavyoona huu mchezo utaweza kwenda kupasua? Manake huku kwenye pool table ulikuwa kwenye wale wa mwisho kutoka mwanzo. Vipi kwenye kuogelea, tutegemee nini kutoka kwako Amos?
Kwanza nina imani ya 100% Kwenye kuogelea, kwa sababu kwanza naenda kukutana nao huku pia ni wenzangu ambao wenye ulemavu wenzangu. Na huku mimi ukinikuta huku na kwenye mashindano ya huku mimi napambana na wazima na huwa nawatoa jasho. Kwa hiyo naamini kabisa huku tutegemee tu ushindi. Mimi naamini ipo siku tena utaniita hapa nikiwa nimekuja na taji kwa Dada Mboni sasa.
Safi sana. Wow. Haya ndio mambo mazuri ambayo tunataka kuyaona kutoka kwako.
Yeah.
Hebu niambie katika safari zako, harakati zako tangu umeanza pool table na sasa hivi kuogelea, nani ambaye wewe Amos amekushika mkono na wewe mwenyewe unasema bwana, huyu mtu mimi amenivusha kutoka sehemu moja kwenda nyingine?
Naweza kusema kwa kweli kabisa bado sijaweza kusema nimepata mtu wa kuweza kunivusha, lakini nao watu ambao wapo wananipa matumaini na wapo jirani na mimi, wapo jirani kabisa na mimi kwamba sasa hata kama huna, lakini kwamba wao wapo kwa ajili ya kutaka kunifikisha sehemu fulani.
Okay.
Kwa hiyo naweza kusema bado sijafika kokote kabisa, na siwezi kusema bwana eti nimepata labda nani ya kunani, hapana, bado naweza kusema bado.
Okay.
Yeah.
Changamoto kwenye kazi yako nyingine ya bajaji ni nini haswa?
Hii bajaji mimi ndo kidogo inanipasua sana kichwa, sababu kwanza ni kazi yangu na
Kwanza nyie lakini waendesha bajaji pia na nyinyi mna fujo. Manake kwanza mna umoja pia. Kwenye hilo hongereni sana wa bajaji oye. Mko vizuri, mko vizuri sana lakini bwana na nyinyi mna fujo zenu. Siku moja bwana nikupe kisanga changu. Nimechukua bajaji. Bwana we, ile kona anakata kona, nilihisi kama nataka kudondoka chini. Kwa nini mnatufanyia vile kwenye kona?
labda naweza kusemaje, unajua abiria wetu wengi wamezoea, kwanza wanapenda. Mimi mfano mimi naweza kuzungumzia mimi kiukweli sina mwendo mdogo, na nisiongee uongo kabisa kabisa, hiyo ni ukweli wangu, kwa sababu tayari wateja wangu mimi wengi wanataka kwa sasa unakuta sawa, mwisho siku mteja mwenyewe unajua anakuharibu hata akili.
Kuna mwendo mdogo. Hairuhusiwi, lakini wateja tunalalamika, boda boda unatupeleka faster, bajaji unatupeleka, kumbe tunaomba wenyewe.
Kwa unakuta
Lakini ni hatari kwa maisha yako wewe, abiria pamoja na huyu ambaye anaendesha chombo. Najua ni hatari.
kabisa.
Wewe hapo tayari una matatizo, bado unataka kujiongezea matatizo mengine Amos.
Unajua dada, iko hivi, mfano kama hivi sasa hivi tumepata fursa kuingiza bajaji mjini sisi wenye ulemavu, lakini bado kuna bajaji ambazo zinaingia za watu wa serikali, za wazima. Kwa unakuta kuna muda inakupa ile kwamba sasa ili nifukuze niweze kupata hesabu ya bosi. Na ukisema sasa uende taratibu kutokana na hali yetu, je, kuna wengine kabisa anakuja kupanda bajaji kwako, anakuambia simama, sio utanifikisha salama. Lakini ukija kumwambia bwana mimi na miaka 4 5 niko kwenye hii kazi, ndio kidogo unakuta anapata imani bwana leseni yangu hii nini, ajua kumbe kaaminika mpaka na serikali, kwa dereva mzuri. Lakini watu wenye wazima ndio wanakuja sio wanatusababisha sometimes uone unatuna kama akili hatuna. Unakuta mimi nabeba abiria mpaka nifuate. Mzima anakuja kupola mzigo, umeona
Anamwahi mteja.
anamwai mteja. Kwa hiyo tunapata misuko misuko ambayo sometimes unakuta inatuumiza kichwa. Sasa mimi mfano kama sasa mimi niko kwenye bajaji, niko kwenye michezo. Kwa ina maana bwana nashika vitu vitatu au vinne kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo unakuta kuna muda mwingine kuna lose sio kwa kupenda. Nitafute hesabu, nitafute na hela ya kula, sababu namiliki chombo cha watu sio changu, namiliki cha mtu. Kwa hiyo nitafute pesa ya boss, nitafute hela ya kula, afu nije kwenye mazoezi yangu, kwa sababu nikitoka hapa nina mazoezi ya kuogelea saa 10, afu nina mazoezi saa 1 ya pool table.
Usiniambie. Wow.
Na natakiwa niamke saa 10 alfajiri. Kwa hiyo unakuta tayari huyu Amosi huyu ana vitu kidogo vingi.
Vitu vingi kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo unakuta vingine akiluzi, sometimes unaweza ukaluzi. Yaani ukajikuta mwenyewe ukasema basi nifanyeje?
Okay.
Yeah.
Na una familia, una mke na watoto?
Yeah. Na familia na mke na watoto wawili.
Mke wako anakusapoti vipi kwenye kazi zako zote ambazo unafanya, kwenye harakati zako zote ambazo wewe unazifanya?
Naweza kusema kwamba yeye ndo anasababisha kwamba hata Amosi leo anakuwa msafi, Amosi anakuwa nini ya.
Wow. Jamani, makofi kwa wifi le wifi.
Yeah.
Kwa yeye ndo anasababisha Amosi anakuwa Amosi. Vipi?
Yeah.
Hebu tuambie kwanza.
Hasa kama hivi leo niko na Mboni hapa, ungekuta nguo kidogo ina maana nani nani usi.
Ah, wanawake safi, umetisha. Kwa nataka kuniambia wifi anakuandalia nguo za kuvaa kila unapotoka.
Yeah, kila yeah.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Fahamu machache kuhusu kuwaleta watu pamoja. Tunafanya hivi kila siku. Serengeti Premium Lager, taifa letu, fahari yetu, bia yetu.
Amos, umenifurahisha. Kwa hiyo pale kwenye kuswala la kuongea Kichina ilikuwa ni tabu.
Pale ni shida.
Sasa yule ambaye ulikuwa unashindana naye, si unajua kuna ile partners huyu huyu, ilikuwa unaongea naye kitu gani? Mtihani.
Yule alikuwa yule ambaye nilikuwa nashindana naye mimi alikuwa ni nani kama sikosei nani Marekani yule.
Hatari.
Kwa alikuwa yule hana shida. Sasa shida hata yeye mwenye
Amos, acha kunidanganya. We, Marekani alikuwa hana shida kivipi?
yani yule kidogo unajua sometimes yes no yes no si zinakuwepo.
Ulikuwa unaongea naye lugha gani? Twende sawa.
Lakini sasa wale wengine wale wawili alikuwa akifika tukionana naangalia tu usoni basi.
Hi. Mi mwenyewe unajua sometimes jamani Kiingereza jamani hatari. Unaweza mtu anaambia excuse me. Excuse me, hiyo excuse kila saa, yani kama vile simuelewi.
Sasa wale nao ni shida kwa sababu hiyo swala la hiyo Kiingereza nao pia mtihani kwa mtihani.
Wachina mtihani na lugha yao ngumu.
Kwa unakuta wao ni wachache ambao wanaongea Kiingereza.
Okay. Kuna picha moja alivyofariki Reginald Mengi, niliona ile picha ili trend.
Yeah.
Nadhani katika one of the trending picture ilikuwa ni ile ya kwako.
Oh.
Nilikuona ulikuwa yani kama nimevaa viatu vyako. Why ulikuwa vile na ilikuwaje, au una mahusiano gani wewe na marehemu Reginald Mengi?
Yaani kwanza niseme tu Mungu amrehemu kwa aliko mahali peponi, amen.
Amweke mahali pema peponi.
Kiukweli yule mzee naweza kusema mimi ilifikia sehemu sio mimi peke yangu, yani watu wenye ulemavu tuseme wote watu wenye ulemavu kwa siku tu ni kama msaada wetu, na alikuwa na uwezo kukubali kubeba majukumu yetu yote. Mimi mara mwisho nakutana na mzee Mengi nilikuwa nakutana naye kwenye kuogelea. Yule mzee alikuwa analetaga watu wake mapacha kucheza nani ile. Akawa anakuja pala na niona mimi ninavyoogelea, anasema mimi siwezi kuogelea, wewe unaogelea. Mimi nashindwaje kukusaidia? Kwani sikusaidie?
Maskini.
Ina maana ni kitu ambacho nakipenda. Kweli yule mzee alikuwa nikifika pale ningeogelea. Kwanza mwenyewe alikuwa anaombaga tu kila siku aje, kwa sababu akija kwanza ananipa maneno mazuri na pia ananiita. Kwa mpaka hii swala langu la kuogelea na kucheza pool table, yeye alisema mimi nitakusimamia mimi kama mimi.
Maskini.
Umeona? Kwa nilikuwa na kwa siku ya mwisho nakuja kuambiwa hata amefariki. Pale mimi ndo akili yangu naona kabisa ilipoteza nani kabisa.
Maskini.
Lakini namshukuru Mungu pia watoto wake wanani unaweza unakutana nao, unasalimiana nao. Yaani hawana nani na mimi. Walifurahi kwanza hata kuona hata bajaji yangu ukiona nimeweka picha yake nyuma, nimeweka picha yake na ile ya kwangu ambayo nilikuwa nimeshika ile gari.
Oh, picha. Oh. Umeshika gari.
Kwa hiyo imekuwa kuna siku aliniita ITV nikaenda, wakawa wananionyesha zile picha karibuni waandishi wa habari wote. Naambia tunakutana njiani tunakupiga picha. Kwa hiyo kiukweli ni mzee ambaye watu wenye ulemavu tuliumia. Na naweza kusema sio wenye ulemavu tu, yule mzee alikuwa anawasaidia watu wengi wasiojiweza.
Basi sawa, mimi naomba, unajua pia nisiwe 2020, basi niwape wadau ambao tuko nao wamuulize Amos maswali mawili matatu na wao wafarijike. Kwa hiyo kuna maswali matatu kwenu nyinyi audience. Nani yuko tayari kumuuliza Amos swali?
Naitwa Gladys Kimario na swali langu naenda moja kwa moja kwa kaka Amos. Kwanza hongera, unaonekana una vipaji vingi sana. Je, hauna mpango wa kujiendeleza kwenda mbele, labda kuzidisha na kiwango chako cha elimu?
Swala la kujiendeleza hilo liko jikoni kabisa. Nilikuwa naongea leo na kiongozi wangu hapo ili niweze kulifanyia kazi hilo. Kwa hilo liko jikoni. Liko jikoni hilo la
Amos, sisema ukweli kutoka moyo.
liko jikoni.
Vya shule na ngai tunarudi.
Liko jikoni, liko jikoni. Nani
Sawa, sisi tutakutafuta tena.
liko jikoni.
Unafikiria kwenda wapi?
Nataka kuongea na boss leo bana kwamba liko.
Okay, nani mwingine ana swali kwa Amos?
Naitwa Vivian, mimi ni mdau wa watu wenye ulemavu. Sasa nilikuwa na swali kwa Amos. Nimeona ana vipaji vingi. Wewe ukiwa na vipaji hivyo, labda utatumia vipi nafasi yako katika kuwainua watu wengine wenye ulemavu ambao nao pia wana vipaji pengine hata zaidi ya kwako wewe, lakini wanaogopa kuonyesha. Hilo la kwanza. La pili, sasa hivi tuko katika kipindi cha uchaguzi mkuu. Kuna nafasi nyingi ambazo zinagombewa na pia Tumetoa kipaumbele kwa watu wenye ulemavu. Labda unafikiria vipi kugombea katika nafasi hizo? Pengine ukipata nafasi ya uongozi kwako itakuwa ni rahisi zaidi kuendelea mbele, kwa sababu utakuwa kwenye nafasi nzuri, utakuwa karibu na wadau wengi. Nafikiri hiyo pia ingeweza kukusaidia. Labda unafikiria vipi?
Naweza kusema kwamba ndio maana mara ya kwanza nikasema kwamba nahitaji nipate sehemu ili niweze kukuza vipaji vya wenzangu, kwa yoyote mwenye kipaji cha aina yoyote niweze kuona tunafanyaje. Na pia nilikuwa natamani hata mikoani, kwa wale ambao wanatazama Mboni Show kwa sasa, wanicheki mimi kwenye nani yangu Instagram yangu ya natumia bonge bonge 08, bonge bonge 08 Instagram.
Instagram yako ya watajie.
Kwa nicheki hapo, njoo tujaribu kutengeneza vitu vingine. Na swala uongozi, kiukweli sijawahi kuwaza kugombea uongozi wa aina yoyote. Hilo niseme tu la ukweli. Sijawa na kipaji kabisa cha uongozi au cha kuongoza hiyo nanilo.
Uongozi ni wito, Amos.
Sawa.
Ikitokea mheshimiwa kakuona The Mboni Show TBC1 hapa, Bwana Amos unateuliwa, inakuwaje?
Ikitokea nimesema kwamba sikuwahi kuwaza, kwa sababu ikitokea nitafanya, kwa sababu hata mimi natamani watu wenye ulemavu wote tusimame, tuwe na kauli yetu moja ya.
Okay.
Kwa hiyo naamini kabisa watu wenye ulemavu tunaweza, amini tunaweza.
Of course.
Ya, kwa kama mimi naweza kufanya hiki na mguu mmoja na mkono mmoja. Kuna watu wana miguu tu, labda wana miguu, wana mikono, wanaweza kufanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo na walemavu wengi ambao wanaweza kufanya vitu vingi.
Okay.
Mimi hapa leo nimesahau kuambia nacheza mpira pia.
Amos nawe tupumzishe sasa.
Yeah.
Kila kama unga ngano wa babu yetu Mzee Bakhresa. Mzee Bakhresa na kila kitu bwana. Unga ngano yeye, mafuta yeye, ice cream yeye, boti yeye. Amos.
Lakini si unaona mpaka leo umepanda boti yake na umekula chakula chake.
Hatari, hatari. Yeye balaa.
Haiwezi kupita siku nzima bila kufanya kitu. Sasa kuna ubaya gani ukapita kwa sisi pita siku moja ukaona kitu cha Amos?
Kabisa.
Itakuwa nzuri.
Babu kubwa.
Kwa
Amos, kabla sijarudi kwa maswali ambaye Ode. Amos, wewe unapenda mziki?
muziki. Muziki si ndio kati ya michezo?
Jibu swali langu Amosi, unapenda mziki?
Napenda.
Nyimbo gani au mwanamuziki gani yani ukimsikia yani unasikia yani hapa burudani?
Mimi kiukweli kabisa naongea kutoka moyoni.
Yes, tunataka kutoka moyoni.
Mimi bwana msanii wangu nampenda Afande Sele tu.
Afande Sele, nipe mstari mmoja basi wa Afande Sele kidogo.
Sababu comment Kenya hapo.
Wewe twende kazi, nipe mstari mmoja wa Afande Sele.
Ndo Afande Sele. Akwambia mimi ni msanii, anakwambia msanii, mimi ni msanii, kioo cha jamii, kioo cha jamii.
Mimi msanii, mimi msanii, kioo cha jamii, unaona,
Mimi naona mbali, mimi naona mbali, kwa darubini kali, kwa
Mimi naona mbali, umetisha. Ukai kuniambia una kipaji kingine cha kuimba.
Ayo basi.
Okay. Naona muda wa maswali umeisha, lakini nataka niwape muda wa upendeleo ambao kipengele chetu pendwa ambacho ni selfika. Njoo na simu yako, pata selfie na Mboni, pata selfie na Amos. Kwa hiyo kazi kwako.
Mboni Talk Show. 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 Mboni Talk Show.
Hapa Serengeti tunafahamu machache kuhusu kuwaleta watu pamoja. Tunafanya hivi kila siku. Serengeti Premium Lager, taifa letu, fahari yetu, bia yetu.
Amos, tuna karata za Mboni, tunachanga Utakalokutana nalo mwenyewe utatuambia utufanyie huko. Kama utataka kuchanga uchague tena.
Ni au na ni
Vyovyote tu.
cheza sikio moja.
Chezesha sikio moja.
Sije kuwa na ufundi huo.
Uje kuona ufundi huo? Amos bwana, haiwezekani.
Niwasalimie kwa kilugha na niwaambie wanaangalia Mboni Show.
Haya jamani, Amos amesoma karata yetu ambayo inasema salimia watazamaji wa Mboni Show kwa kilugha chako na uambie kuwa wanaangalia The Mboni Show. Twende kazi.
Ya Mapembelo. Tunaangalia Mboni Show. Tutazame Mboni Show iko
Ndio kilugha chenu. Kwa mnaongea Kiswahili kwa kilugha chenu.
Ha. Mambo haya.
Thank you so much, Amos. Nimefurahi kuwa na wewe katika The Mboni Show.
Asante. Asante.
Venue yetu ya leo ni Kilimanjaro 7. Thank you so much wadhamini wetu ambao mmeweza kutuwezesha Serengeti Lager. Thank you so much ZSSF, bila kumsahau kakaangu. Thank you so much my brother Faraji Asas kwa kutuwezesha tukijidai katika boti letu la Kilimanjaro 7. Thank you so much audience wangu ambao wote mmekuwa na mimi hapa. Love you all. Thank you.
The Mboni Show imedhaminiwa na Serengeti Lager.